Na kwa dalili ninazoziona hapa, yani roho yangu sasa hivi iko kwatu kabisa. Nina mambo mawili tu ya kuwaambia ndugu zangu, nisichukue muda wenu mwingi. Wasemaji waliopita wamesema vizuri sana, na msemaji wetu ana ujumbe murwa mujarabu kabisa, maridadi kwa ajili yenu. Kwa mimi nisiwachoshe, lakini kwanza nina salamu ya rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Ameniagiza, ametutuma tuwaletee salamu moja tu, na anasema kwamba klabu hii ya wananchi ni ya sisi sote, ni klabu ya kwako, ya kwangu na viongozi wa juu na mtu mwingine yote yule, ikiwa na maana kwamba kila mmoja wetu ana majukumu ya kufanya kuhakikisha klabu hii inashinda na kusonga mbele. Yeye kama kiongozi mkuu wa klabu hii pamoja na viongozi wenzake wa kamati ya utendaji na sisi wasaidizi wake tumeshatimiza majukumu yetu. Majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba timu iko salama, timu inapata huduma stahiki, inapata mazingira ya kuwawezesha kucheza mpira mzuri, wanalipwa stahiki zao kwa wakati, wachezaji hawana stress, na nyie wote ni mashahidi, na ndio maana mnaona wanafanya vizuri uwanjani. Kwa hiyo kiongozi mkuu wa klabu hii na viongozi wanaomsaidia majukumu yao wameyatimiza na wanaendelea kuyatimiza. Tuna wachezaji na benchi la ufundi. Wachezaji na wao wametuhakikishia kwamba majukumu yao wanayajua, wanayatambua na wanakijua mnachokitaka nyie washabiki, na wako tayari kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha wanawapa furaha mnayostahili. Na ushahidi wote mnauona, mnaelewa, hawajawahi kutuangusha na hawana mpango wa kutuangusha. Jumapili iliyopita ile, kama mnaona, kuna bwana mdogo mmoja alijaribu kuchezea, alijaribu kutaka kuwauliza maswali, kilichompata mmekiona. Na benchi la ufundi na wenyewe majukumu yao wameyatimiza. Tuna Profesa Nasreddine Nabi na timu yake inayomsaidia Mwalimu Cedric Kaze na vijana wengine wote wanaomsaidia Profesa Nabi, majukumu yao wanayatambua na wanaendelea kuyatimiza. Sasa swali limebaki kwetu sisi mashabiki, mimi na wewe na mwingine. Je, nauliza swali, majukumu yetu tutayatimiza? Majukumu yetu tunayajua? Sisi mashabiki, sisi wanachama, sisi wapenzi wa klabu hii, jukumu letu kubwa namba moja ni kuja uwanjani kwa wingi, kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kushangilia mwanzo mpaka mwisho katika siku hiyo ya Jumapili. Hilo ndio jukumu letu kubwa. Hilo ndio jukumu letu kubwa, kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja tunapata mafanikio. Na ili uweze kufika uwanjani, ndugu zangu, inabidi ununue tiketi. Kwa hiyo kila mmoja wetu ahakikishe kabla siku ya Jumapili anayo tiketi yake mkononi kwa ajili ya kwenda uwanjani. Lakini ili kuifanya safari yetu kuwa bora na nzuri, tumeshawaambia wenye mamlaka ya kusimamia usalama barabarani, tumewaomba kwamba watuandalie njia maalumu ya kutokea Jangwani kwenda wapi? Kwa Mkapa. Kwa siku ya Jumapili, mwenye gari yake, mwenye bodaboda yake, matawi mtakapojikusanya kwa pamoja, tukutane wapi? Jangwani. Tutaondoka kwa pamoja kwenda uwanjani. Siku ya Jumapili ni siku yetu. Najua kuna watu siku hiyo labda wanaweza kuwa kwa uchovu mwingi hawajaamka au hawatataka kusikia kinachoendelea katika Dar es Salaam hii. Siku ya Jumapili ni siku yetu sisi ya kutamba. Ni siku yetu sisi ya kufanyaje? Ya kutamba.
Jezi yako vizuri, usianike nje, lakini watakuibia. Fua jezi yako vizuri, ianike ndani kwa utulivu kabisa. Siku ya Jumapili asubuhi na mapema, chukua tiketi yako, sogea Jangwani. Tutakuwa na madaladala pale, mwenye gari yake tutaondokea pale, mwenye bodaboda yake tutaondokea pale. Wenzetu wa jeshi la polisi watatuandalia njia maalum ya kwenda uwanjani. Mpaka wale Waarabu ikiwapendeza wabaki hotelini wasije uwanjani. Ikiwapendeza wabaki tu hotelini wasije uwanjani. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ndio jukumu letu kubwa kuelekea mechi hii. Niwaambie tu kwamba klabu hii ina mambo mengi sana ya kufanya, lakini kwa wiki hii nidiriki kusema mambo mengine tuyapumzishe, tushughulikie jambo moja peke yake. Na jambo lenyewe ni nini? Siku ya Jumapili tunasema full house, full shangwe, waje tumalizane. Full house, full shangwe, waje tumalizane. Waje tumalizane. Wakitoka hapa wakawaambia wenzao, jamani, kule Tanzania timu kubwa ni moja tu. Timu kubwa ni nini? Moja tu. Na namna ya kuonyesha kama timu kubwa ni moja ni kujaza ule uwanja. Yaani mimi niwaambie wewe, hata kama huna tiketi njoo tukae pale nje. Hata kama huna tiketi, tuseme kwamba ndio umebanwa sana buku tatu tuna, wewe njoo tukae pale nje. Maana tukitoka tunalianzisha tena. Wakirudi huko kwao waambie jamani, mkipangiwa Dar es Salaam, wewe andika tu barua CAF, mimi siendi, nalipa faini basi. Sawa jamani? Kwa hiyo ndugu zangu, rais amenituma tuje kuwapa salamu hiyo kwamba anawaomba chonde chonde chonde, na nyinyi au na sisi mashabiki tutimize wajibu wetu, tusimwangushe. Yeye amepambana sana, si mnajua kwamba rais ni mpambanaji, anajua mnachokitaka, anaona maoni yenu, anasikia vilio vyenu, na ndio maana halali kucha kutwa, mara kaibukia sijui Zambia, mara akatokea huku, watu wakipiga piga nini, yeye kasha saini kaleta ndani. Yaani yeye akisikia tetesi wanaanza wakimtumia bwana injinia huyo, aulizi yeye, akijiridhisha tu kala pipa, mara unashangaa makaratasi mtu katua. Sasa anawaomba na nyie msimwangushe wanaye, mumpe sapoti. Yaani pale gonge 60,000 watu ngii mpaka ule uwanja ufungwe kama ulivyofungwa nini? Ufungwa juzi pale Chamazi. Maana yake Chamazi ilibidi milango ifungwe. Maana wananchi hawana jambo dogo bwana. Wananchi hatuna jambo dogo. Kwa hiyo tukaweke historia. Nitawakumbusha tu kwenye wiki ya mwananchi iliyopita tuliweka historia ya mapato ambayo haijawahi kutokea. Sasa Jumapili hii tukaweke historia ya idadi ya watu ambao haijawahi kutokea. Ukikosa nafasi tutakaa pale nje, tunasubiri waliokuwa ndani wakitoka, tunalianzisha tena tunarudi nyumbani. Kwa hiyo ndugu zangu, Jumatano wa leo tumezindua hamasa hii hapa Manzese. Lengo kubwa ni kuhakikisha tunakwenda kwa wingi tukiwa Jumapili, tunakwenda kuwasupport wachezaji wetu, tunakwenda kupata ushindi muhimu sana, ushindi ambao utatupeleka katika robo finali ya mashindano haya. Na mimi naamini kama mnavyoamini nyie, baada ya robo finali, breki nyingine wapi? Baada ya robo finali breki nyingine wapi? Wapi? Wale ndio wanaume. Baada ya robo finali breki nyingine wapi? Finali. Breki nyingine wapi bwana? Finali. Sasa twendeni uwanjani. Tukashangilie kwa nguvu, tukawape support vijana wetu, tukavunje mwiko. Maana nilikuwa naongea na msemaji wangu jana, wakati mwingine ukiongea na mtu yeye anakukumbusha bwana wangu nyie kimataifa, unaambia sasa ngoja tukakuonyeshe Jumapili.
Mamilioni ya mama yapo na hatuna mpango wa kuyaacha. Kwa siku ya Jumapili mkija uwanjani, kuna jambo lingine ambalo tutaomba mlifanye. Kwa wale ambao Priva aliwauliza hapa kama wana kadi za Yanga na kwa bahati mbaya akawa hawana kadi, siku ya Jumapili tutakuwa na banda kama hilo naloliona hapo, watu watakuwa wanaendelea kuandikishwa wanachama na kuwa mshabiki rasmi wa klabu ya Yanga. Lakini pia vile vile tulifungua fursa ya kuandikisha watoto. Kama vile wewe unavyoona una furaha, una manunguniko ya nafsi, una jakamoyo ya nafsi, unalala usingizi mzuri kwa sababu umeamua kuwa mwananchi, basi hakikisha na mwanao pia unamwelekeza katika mwelekeo mzuri kwa kumpatia kadi yake ya kuwa shabiki rasmi wa klabu ya Yanga kwa gharama nafuu kabisa, shilingi 5,000 peke yake atapata kadi ambayo kadi hiyo itampa thamani kubwa, sio tu ya kumtambulisha, lakini hata ukienda kufanya manunuzi kwenye maduka ya GSM, ukionyesha kadi hiyo unapewa 15% ya punguzo ya bidhaa yoyote utakayonunua. Kwa hiyo kama wewe unapenda kufanya shopping, unatoa tu shilingi 5,000, unamnunulia mwanao kadi, alafu unaenda naye dukani pale GSM, kila wiki unapata punguzo la 15%. Ukifanya maamuzi mawili tu, ile 5,000 yako imesharudi. Au ni mahesabu madogo tu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ndugu zangu, nilikuwa nawafikishia salamu za Mheshimiwa Rais wetu wa klabu ya Yanga akiwaomba tuje kwa wingi, na mimi kuwaambia kwamba sisi sote tuna nafasi ya kuchangia maendeleo ya klabu hii. Wewe kama mshabiki, mwanachama, mpenzi wa klabu ya Yanga, nafasi yako ni kuja uwanjani kununua tiketi, kujisajili kuwa mwanachama au mshabiki, na hakikisha kwamba humwachi na mwanao. Asanteni sana.